Jamaa alitoka kazini, alipofika nyumbani alichukua rola akaanza kuizungusha kwenye koti ili kutoa mabaki ya vinywele vinywele kutoka kwa mchepuko wake. Akaingia nyumbani kwake akiwa amebeba mboga mboga kwa kono lake la kulia. Mke wake alikuwa anapikapika jikoni. Siku huyo mwanamke akigundua kwamba namchiti atanichoma na vile visu vya jikoni. Mke wake akaja kumsalimia, akampokea zile mboga, akamwambia akaoge ajiandae kwa ajili ya dina. Jamaa alipoingia chumbani alishtuka sana baada ya kugundua kwamba kuna lipstick kwenye shati yake. Wife akiona yeye ataniua. Ghafla mke wake akaingia.
Naomba hiyo shati nifue.
Toa hicho kidude hapo usoni.
Wapi hapa?
Jifutefute vizuri. Jiosu alipogeuka kujiangalia kwenye kioo, jamaa akaificha ile shati haraka haraka akachomoa shati mpya. Waifu akakwapua shati kwa kono la kulia akawa anaelekea kulifua. Akapiga hatua mbili akasimama. Akapiga U-turn akaja kumnusanusa mume wake. Mungu, ikitokea waifu amegundua kwamba namchiti, naomba uipokee roho yangu, najua tu ataniua. Sidhani kama atagundua chochote. Uzuri mchepuko wangu nilimpa zawadi ya perfume inayofanana kama ya mke wangu. Harufu ya mchepuko wangu na harufu ya mke wangu ni ile ile. Sidhani kama atagundua kitu chochote.
Sijasikia harufu ya mwanamke.
Waifu akibadilisha perfume, mchepuko wangu nambadilishia perfume. Oh. Wakati mshikaji anaelekea kupata chakula, kengele ya mlangoni ikagonga. Alishtuka sana alipomwona mchepuko wake Minji amekuja nyumbani kwake.
Dusen, mambo, mbona unanitumbulia macho?
Huyu mwanamke amekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Au amekuja kumwambia waifu ukweli wote? Jiosu akaja kumpokea Minji.
Mme wangu, kwani unafahamiana na rafiki yangu Minji? Mimi na mme wako huwa tunakutana Jumatatu na Jumatano ya kila wiki.
Huwa anakutana naye kwa sababu ya kazi. Minji akamwambia Jiosu,
Nimekuletea zawadi shosti.
Hivi huyu mwanamke ana kichaa? Hii zawadi ya perfume si nilimpa tulivyokutana kwake juzi kati. Anataka nini huyu mwanamke? Dusen alikosa raha kumwona waifu wake anapiga story na mchepuko wake kwa furaha sana. Hakujua kuwa hawa ni marafiki wa utotoni. Waifu akigundua kama namchiti atanikatakata kama anavyomkata yule kuku. Huyu mwanamke wa Kikuria ana hasira sana. Mungu wangu, siku akinijua. Sijui nitumie mbinu gani kumfukuza huyu mchepuko wangu hapa ndani.
Shosti, unakatakata kuku haraka haraka dira. Wewe, muoneshe mgeni mazingira ya nyumba yetu.
Twende nikakuoneshe mazingira ya nyumba yetu.
Mimi nabaki.
Twende nikakuoneshe. Wewe mwanamke una kichaa, umekuja nyumbani kwangu kufanya nini wewe?
Mimi na mke wako ni marafiki wa utotoni. Au nipige kelele sasa hivi nimwambie kwamba mimi na wewe tunachiti?
Acha ujinga. Funga domo. Minji akamwomba mshikaji ampeleke hadi kwenye chumba wanacholala.
Nataka unikunje kama unavyomkunjaga mke wako.
Niache, niache, niache. Jamaa akavua shati haraka haraka. Mchepuko ukafurahi kwa jua kinaelekea kuwaka. Jamaa akatoa rola kwa kono lake la kulia, akaizungusha kutoa vijipande vya nywele vya Minji ili mke wake asije agundua walikumbatiana. Mawazo ya Dusen yalikuwa mbali sana muda wote waliokuwa wanakula chakula.
Kunywa wine shogangu, jiachie, ukilewa utalala hapa.
Mchepuko Minji alikuwa anashikashika paja la mshikaji chini ya meza. Jamaa alimaindi akauchoma mkono wa mchepuko wake na uma chwa. Uko sawa Shem?
Nilijua mende kanipanda mkononi. Hii imeisha, hamna nyingine. Baby, shuka chini nenda kachukue chupa nyingine kwa ajili ya mgeni.
Jamaa akaenda kuongeza wine. Akamwambia mchepuko kwa lugha ya ishara asitoe siri. Jamaa akapiga hatua mbili akageuka. Mke wangu, hivi hiyo ni aina gani ya wine ambayo anakunywa huyu mgeni? Nimetafuta hiyo wine sijaiona.
Ah, we nayo unazingua. Nikiipata nikufanya nini?
Waifu alivyoondoka mshikaji akamfuata mchepuko. Minji, naomba uondoke kwangu please, ondoka.
Niahidi utakuja kwangu kesho.
Kesho haiwezekani.
Kama hutaki siondoki. Usiponiahidi na leo nalala hapa kwako.
Sawa, nimekubali. Usiku mvua kubwa ilinyesha, radi kama zote zilikuwa zinapiga. Dusen aliota ndoto ya kutisha akashtuka, Mungu wangu! Aliposhtuka aligundua kuwa mke wake hayupo kitandani, ameondoka. Alimtafuta mke wake nyumba nzima, alimkosa. Kesho yake asubuhi mshikaji alienda hadi kwenye nyumba ya mchepuko wake kama walivyoahidiana jana. Alitafuta vyumba vyote, hakumkuta mchepuko wake. Alimpigia simu mchepuko wake akawa hapatikani. Aliporudi kutoka kazini usiku, akamwita mke wake, mke wake hakuwepo. Akaingia kwenye ofisi ya mke wake iliyopo nyumbani kwao, akakuta kuna makaratasi kama yote yamezagaazagaa. Akaokota mkataba chini, mkataba umeandikwa haki ya kukuua. Siku aliyofunga ndoa alisaini huu mkataba. Mkataba unasema akikutwa ana cheat, mke wake anaruhusiwa kumuua. Hofu ikamtawala mshikaji akaanza kutetemeka. Jiosu akatokea nyuma ya mlango. Nyuma yake alikuwa ameficha kisu kwa kono lake la kulia. Akamkimbilia, akamchoma kisu cha nyuma ya mgongo. Miaka 10 iliyopita Dusang alinunua pete akataka kupropose kumvisha pete Jiosun. Jiosun aligundua kwamba viatu alivyokuwa amevaa mshikaji alipewa zawadi na mwanamke.
Mimi nina wivu sana, siwezi nikakubali kuolewa na mwanaume ambaye anavaa viatu alivyopewa na wanawake wengine.
Hii zawadi ya viatu nimepewa na dada yangu, usiondoke, nimepewa na dada yangu.
Haijalishi umepewa na dada yako au mama yako, mimi sitaki kuona mwanamke mwingine ana ukaribu na wewe zaidi yangu, sitaki kabisa.
Jamaa alikuwa anampenda sana Jiosu. Kesho yake akaja na huu mkataba ili huyu mwanamke akubali tu kuolewa na yeye. Jiosu, ukikubali kuolewa na mimi, siku ukinikuta na chiti, unaruhusiwa kuniua, unaruhusiwa kabisa kuniua. Upeleke huu mkataba kwa mwanasheria wako kama uniamini.
Huu mkataba wako umenifurahisha sana, ni mkataba mzuri.
Dusen akapiga magoti, akafanikiwa kumvisha pete Jiosu. Dusen akageuka Jiosu akamchoma tena visu kadhaa. Mke wake ni mwandishi wa vitabu vya mauaji. Hapa alikuwa anaigiza kama anamuua mume wake ili apate namna ya kuandika kitabu chake. Wife, leo umenishtua, nilidhani unaniua kweli.
Leo nilikuwa na hasira sana, nilikuwa nasoma comment online. Watu wanasema mauaji nayoandika kwenye vitabu vyangu huwa hayana uhalisia. Kwenye kitabu kijacho naandika kuhusu mwanamke ambaye anamuua mume wake. Natafuta aina nzuri ya kumuua ili nifunge midomo ya haters.
Walipomaliza kula chakula cha usiku, jamaa akataka kushushia na supu. Akanywa kijiko cha kwanza.
Ukiweka sumu kwenye supu ya samaki ni kazi sana kugundulika.
Jamaa akanywa maji haraka haraka, alijua mke wake amemwekea sumu.
Kwenye kitabu changu kipya, mke atamuua mume wake kwa kuweka sumu kwenye samaki. Hili wazo unalionaje mume wangu?
Liko sawa, liko sawa. Kesho yake asubuhi, jamaa akiwa anafanya mazoezi, alienda hadi kwenye nyumba ya Minji, mchepuko wake. Roho inakataa, ngoja niahirishe kuonana na mchepuko nirudi nyumbani. Aliporudi nyumbani alikuta kipindi cha TV cha mchepuko wake kimebadilishiwa mtangazaji. Kwa nini umebadilisha mtangazaji? Minji uko wapi? Kuna kitu hakiko sawa. Atakuwa kasafiri. Jamaa akaamua kuacha kumchiti mke wake, akabadilisha laini ya simu. Akafuta kumbukumbu zote za safari kwenye gari yake. Akafungua boksi la silaha alizokuwa anazitumia alivyokuwa anachiti na mchepuko wake. Akaenda kulitupa kwenye dustbin kwa kono lake la kulia. Producer akamuuliza meneja wake Minji.
Minji uko wapi? Kazini haji, kwenye simu hapatikani, nyumbani kwake hayupo.
Meneja akaenda kutoa taarifa polisi kuwa mtangazaji wake hapatikani. Huwezi jua, huenda Minji ameenda nchi za nje likizo. Minji hawezi kwenda likizo bila kuniambia mimi. Kuna kitu itakuwa imetokea. Kuna siku moja aliniambia. Minji, unasemaje?
Ikitokea nimepotea bila taarifa yoyote, ujue kuna kitu kibaya kimenipata, kuna watu wananifuatilia.
Polisi walianza kufanya uchunguzi wakagundua kwamba siku ya mwisho Minji alionekana kwenye mgahawa akikutana na mtu fulani hivi.
Kwa bahati mbaya kamera zetu hazikufanikiwa kumpata mtu aliyekuwa anaongea na Minji kwa sababu alikaa sehemu iliyojificha.
Waiter aliwaambia mapolisi hamkumbuki vizuri mtu aliyekuwa anaonana na Minji.
Ninachokumbuka, dada aliyekuwa anaonana na Minji alikuwa anazungusha peni mkononi.
Upande wa pili Jiosu alikuwa nyumbani kwake anazungusha peni kwa kono lake la kulia. Kesho yake Jiosu alitoka nyumbani kwake akiwa amevaa mask, akaenda hadi supermarket. Akaagiza bia, akawa anakula na kuku wa kukaanga. Hakujua kuwa mfanyakazi wa hii supermarket alikuwa anampiga picha kisirisiri na akaziposti mtandaoni. Dakika chache baadaye kuna watu wakaja wakamteka Jisoo, wakampakiza kwenye gari. Walikuja kumteka kwa sababu Jisoo ni mwandishi wa vitabu maarufu sana ambaye amekuwa akikataa kufanya interview na waandishi mbalimbali wa habari.
Alikuja akiwa amevaa maski ili waandishi wa habari wasimgundue. Suho, hivi unajua Jisoo anatafuta mfanyakazi msaidizi?
Suho akabadilisha nguo akaenda kuomba kazi. Meneja wa Jiosu alivyopitia CV za Suho alifurahishwa.
Nimependa CV zako, wewe ndo utakuwa msaidizi wa Jiosu.
Suho akaenda hadi nyumbani kwa Jiosu kwa ajili ya kuanza kazi. Beki tatu akamwambia mshikaji ajiandae kisaikolojia.
Uwe mvumilivu kijana, Jiosu ni pasua kichwa, anasumbua huyu dada. Fungua huo mlango utamkuta ndani.
Suho akafungua mlango kwa kono lake la kulia akaingia ndani. Akamkuta Jiosu amekaa pozi la ajabu.
Acha kushangaa shangaa hapo, ingia ukae.
Suho akaenda zake kukaa kwenye kiti.
Perfume unayotumia, mavazi uliovaa, saa uliovaa vinaonyesha kabisa wewe ni mtoto wa kishua. Kwa nini umekuja kufanya kazi hapa? Unanishangaza. Kovu kwenye mkono wako wa kushoto linaonekana kabisa wewe ni mgomvi mgomvi sana. Sidhani kama mtoto wa kishua kama wewe utafaa kuwa msaidizi wangu. Yaani sioni kabisa.
Suho alipogundua kwamba Jiosu hamuamini, aliinuka, akakamata kisu kwa kono lake la kulia, akaanza kumsogelea taratibu. Beki tatu akasikia makelele, akakimbia kuona kinachoendelea. Akamwona Jiosu ameshika kisu cha bandia, anamchoma choma Suho. Kwa hiyo bado unatafuta namna ambavyo mke atamuua mume kwenye stori yako? Jiosu aliona mshikaji anamwangalia sana, akajiziba na haya mavikapu.
Samahani kwa kuvalia nguo za jimu, umekuja nyumbani kwangu kwa kunishtukiza.
Jiosu hakujua kwamba Suho amepanga kwenye nyumba inayoangaliana na nyumba yake. Suho ana darubini mbili amezitegesha dirishani kwa ajili ya kumchunguza Jiosu. Wingi wa nguo za Suho unaonyesha kwamba sio mtu wa kawaida, kuna kitu anatuficha. Suho anaonekana kuwa ni mpelelezi. Ndani ya nyumba yake kuna picha kibao za Jiosu zimebandikwa ukutani. Inaonekana amekuwa akimfuatilia Jiosu kwa muda mrefu.
Ulisema nikimaliza kufanya usafi hapa niende wapi? Kasafishe kule chini. Hapa nishamaliza, ngoja nishuke chini.
Beki tatu alivyokuwa anafutafuta friji kwa kono lake la kulia, chini akaona kuna damu. Alijaribu kufuta damu zikawa hazifutiki. Akaamua afungue friji ili achukue barafu za kusafishia. Kabla hajafungua friji, Jiosu akaja.
Mama, maziwa yatamwagika kule jikoni.
Beki tatu akafunga friji akakimbia jikoni. Jiosu akaelekea liliko friji akalifungua kwa kono lake la kulia. Bosi wa Dusen alimwambia mshikaji kaiwakilishe kampuni kwa kutoa speech kwenye semina ya wanachuo. Alipokuwa anaelekea chuo ilibaki kidogo amgonge huyu mwanachuo, minya breki ya gari. Alivyoona uzuri wa huyu mtoto alitamani sana kumtongoza. Dada, naomba nionyeshe ukumbi ambao semina inafanyika. Mwanachuo akaanza kumpeleka mshikaji kwenye ukumbi ambao semina inafanyika. Kudadeki, pisi ni kali, cheki unywele huo. Sema nimeshaachana na masuala ya kuchepuka. Pepo la michepuko toka. Alipokuwa anaongea macho yake yalituama kwenye uzuri wa huyu dada. Semina ilivyoisha mwanachuo alimfuata.
Mwanasheria simama.
Kichepuka na huyo mwanachuo nikigundulika, waandishi wa habari kama wote watanifuata, nitatrend kila sehemu. Jamaa akaamua kumpotezea mwanachuo, akaendelea na safari.
Mwanasheria, mwanasheria!
Mshikaji akaanza kukimbia, akayakimbia majaribu, kimbia. Kujua kuwa huyu dada alikuwa anataka kumrudishia peni yake aliyoangusha. Jamaa alivyorudi nyumbani kwake usiku alikuwa na furaha sana, akamkumbatia mke wake kwa furaha. Dunia nzima hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Yosu alifurahi sana. Suho alikuwa anawachora akiwa nyumbani kwake. Kesho yake mshikaji akagundua kwamba amepoteza peni ambayo mke wake alimpa kama zawadi. Jamaa hakujua kuwa peni yake iliokotwa jana na mwanachuo mrembo anayeitwa Seijin. Seijin aliifunga peni kwenye boksi kwa ajili ya kuirudisha. Mwanachuo alikuta mshikaji ameshaondoka ofisini, akampa mfanyakazi mwenzake boksi ambalo lilikuwa na peni ndani yake. Wakati mwanachuo Seijin anaondoka, alipishana na mke wa jamaa kwenye ngazi. Harufu ya perfume ya mwanachuo ilimfanya Siojua ajiulize, huyu dem ni nani? Siojua akaingia ofisini kwa mume wake. Alivyoingia ofisini kwa mume wake, akawa anasikia harufu ya perfume kama ya yule mwanachuo. Jiosu alivyoangalia mezani, mshikaji akaenda kuificha haraka haraka ile zawadi.
Rafiki wa mume wangu ameficha nini? Kuna kitu hakiko sawa.
Jiosu alikuwa ni mtaalamu wa kuandika stori za uhalifu. Mapolisi walimwomba wasaidie kufanya uchunguzi wa upoteaji wa Minji. Ndani ya chumba cha Minji kulikuwa na ukuta una picha kama zote. Kulikuwa na picha ambazo Minji amepiga na mume wa Jiosu. Polisi Nando na Sailani wakaanza kuwajadili watu waliopo kwenye zile picha.
Kuna kitu hakiko sawa hapa. Angalia jinsi ambavyo Dusen amesimama na Minji kwenye hii picha. Inaonekana Minji na Dusen walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Unaona kwenye picha Minji alikuwa anajaribu kuegamishia kichwa kwenye bega la mshikaji.
Oh.
Wangekuwa na mahusiano ya kawaida, huyu dada asingepindisha kichwa.
Jiosu akatokea ghafla. Nando na Sailani wakakaa vizuri haraka haraka wakajipanga.
Tuondoke na hizi picha zitatusaidia. Jamani, mimi naondoka.
Haina shida, hata sisi pia tunaondoka sasa hivi. Nando na Sailani waliendelea kudiscuss zile picha wakiwa ndani ya gari. Sailani akaanza kuhisi Jiosu anahusika na upoteaji wa Minji kwa sababu Minji alikuwa anamuibia mume wake. Usiku jamaa aliporudi kutoka kazini, alikuwa na mawenge na mkewe. Mke wake alimkaribisha nyumbani kwa furaha kupita kiasi. Fika muda wa kula, mke wake alifungua sufuria akachoma kitu kwa nguvu. Jamaa akashtuka akadondosha kijiko kwa kutetemeka.
Leo siku nzima nilikuwa naangalia CCTV kamera za nyumba yetu.
Oh oh.
Mme wangu, mtu akitumia kisu kama hiki hapa kufanya mauaji, inabidi akifiche sehemu gani ili mapolisi wasiweze kukikuta?
Jamaa aliogopa, alihisi mke wake anataka kumuua. Ghafla jamaa akapigiwa simu na namba ngeni. Akapokea kwa kono lake la kulia. Najua unifahamu, mimi ni mlinzi katika nyumba ya Minji. Hapa nilipo nina video zako zote za wewe ukiwa na Minji. Unatakiwa kunilipa mimi milioni 50, la sivyo nitazionyesha hizi video zote kwa mke wako. Jamaa alitoka nje ya nyumba haraka haraka. Mke wake alikuwa anamchora kupitia dirishani. Upande wa pili, mpelelezi Suho alikuwa anamzumu mshikaji kupitia yale madarubini yake. Bro, naomba nipe muda kidogo nikutafutie hela zako. Hela zangu zote ziko kwenye akaunti ya wife. Nipe siku mbili tatu nikutafutie hiyo milioni 50. Alianza kukusanya pesa alizozificha sehemu mbalimbali. Usiku alienda kwenye kona ya bustani yao. Akatoa jiwe, akavuta kamba, likatoka na kopo lenye pesa. Baada ya kukusanya pesa zake zote na kukopa hapa na pale, akapata milioni 50. Nimepata wazo, siku nitakayokutana na mlinzi wa Minji, nitamrekodi na hii peni. Nitamrekodi ili asinisumbue tena siku nyingine kutaka hela nyingine. Kesho yake Suho alienda kwenye nyumba ya Jiosu. Alishangazwa sana na mavazi ya kale aliyokuwa amevaa Jiosu.
Haya mavazi ya kimalkia yana silaha maalum. Kibanio cha nywele kinaweza kikawa shoka. Pia kisu kinaweza kutumika kama kibanio cha nywele.
Hivi huyu dem ni mzima kweli? Mbona stori zake zote zinahusu mauaji mauaji? Yaani kila siku anafanya utafiti wa mauaji. Jiosu alipokuwa anapumzika, Suho aliingia kwenye store yake iliyoko chini ya nyumba. Alikuta huyu dada na silaha za kila aina. Kulikuwa pia kuna kila aina ya sumu. Wakati Suho anaendelea kushangaa shangaa, aliona madoa ya damu karibia na friji. Alichuchumaa chini akachukua ile damu kupitia kidude cha kujisafishia masikio. Aliporudi nyumbani kwake, alithibitisha kwamba damu iliyopatikana ni damu ya Minji. Bosi, na uhakika 100% damu iliyopatikana ni damu ya Minji. Futa ushahidi wote unaomhusu Jiosu. Kwa nini unaniambia nifute bosi? Bosi alimwambia ni amri kutoka ngazi za juu. Kesho yake akaenda kuharibu video zote za kwenye CCTV kamera. Jamaa alifika hapa kwa ajili ya kumpa mlinzi wa Minji milioni 50, lakini mlinzi wa Minji hakutokea. Jamaa alijaribu kumpigia mlinzi, lakini simu yake iliita iliita haikupokelewa. Jamaa akaenda hadi kazini kwa mlinzi wa Minji kumuulizia, mlinzi Jansek yuko wapi?
Kakangu, mlinzi kaacha kazi kutoka siku ambayo Minji alipotea.
Dusen na wafanyakazi wenzake walijitolea kwenda kusafisha bahari. Mabaharia walikuwa wanakuja na takataka zilizopo chini ya bahari wanazileta kwenye boti. Wakati jamaa anataka kuzichukua takataka hivi, akaona macho ya demu ambayo amewahi kuyaona sehemu. Mwamba akayagundua haya macho kwamba haya macho ni ya mwanachuo Seijini aliyekutana naye juzi kati. Uzuri wa mwanachuo ulisababisha mwamba azame kwa bahati mbaya na hajui kuogelea, akaendelea kwenda chini. Mwanachuo akazama chini kwenda kumwokoa mshikaji. Alikuta mshikaji amezimia, akampulizia hewa chini ya maji. Mwanachuo akamtoa mshikaji kutoka chini ya maji, baadaye wakampandisha kwenye ambulance wakampeleka hospitali. Ambulance ikatoka Nduki ikamfikisha hadi hospitali. Alipozinduka hospitali akaendelea kuiwaza ile kesi ya yule mwanachuo.
Mke wake akaja kumchukua hospitali akaondoka naye. Wakati wanaondoka, nesi aliwakimbilia.
Anko, umesahau mizigo yako. We mwanaume, hiyo pochi ya kike inafanya nini kwenye vitu vyako? Hiyo si pochi ya kike.
Mke wa mwamba akamaindi kichizi. Ile mizigo ikawekwa kwenye gari, wakapanda gari, wakawa wamejiandaa kwa ajili ya kuondoka. Jamaa alivyogeuka kulia, akamwona mwanachuo anatoka hospitali. Alitamani kushuka nje ya gari ili ampe huyu mwanachuo mizigo yake, lakini kwa kuwa anamwogopa mke wake, akaamua kuuchubua, akachuna. Endesha gari twende nyumbani. Jamaa alivyoshtuka kutoka usingizini, aliona mke wake anaongea na mapolisi. Akasogea kujua nini kinaendelea. Alishtuka kichizi alivyoiona maiti ya mchepuko wake. Uvumilivu ulimshinda, akakimbia akaenda mbali na maiti ya Minji. Mwanga mkali wa gari ulimmulika mshikaji, akaanza kujisikia kizunguzungu, miksa kichefuchefu, akakimbia akaenda kutapika tapika hivi kwenye bahari. Kifo cha mchepuko wake Minji kilisababisha jamaa aishiwe pawa, akakumbwa na msongo wa mawazo. Ji alipoziona taarifa za kifo cha Minji, akamwacha mke wake akaenda kwa mshikaji. Ji na jamaa walikutana hapa baa kwa ajili ya kuondoa mawazo. Najisikia vibaya sana rafiki yangu, nahisi kama mimi ndo chanzo cha Minji kuuawa. Ji akampa pole mshikaji akamfariji. Ji akampigia simu Jiosu aje amchukue mme wake. Jiosu akaja hadi hapa baa akamchukua mwamba akamuingiza kwenye gari. Wife, nipeleke sehemu iliyotulia, kuna kitu nataka nikuambie usiku wa leo. Jamaa alikuwa na mpango wa kumwelezea mke wake ukweli kuhusu mchepuko. Jiosu akaanza kuendesha gari kwa spidi, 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 spidi kama yuko kwenye Fast and Furious. Jamaa aliogopa akaanza kujishikilia kwenye kidude kilichopo juu ya gari. Akajisikia kichefuchefu katapikia kwenye mkoba wa mwanachuo. Mke wake akapunguza spidi akaendesha gari hadi nyumbani kwao. Waliposhuka kwenye gari, Suho aligundua kwamba hawa watu wawili wanagombana. Upande wa pili mapolisi walimkuta mlinzi wa Minji amepigwa hadi amezimia. Wakamwaisha hospitali wakafanikiwa kuokoa maisha yake. Jamaa alivyoamka kesho yake asubuhi, alikuta mke wake anamwangalia kwa hasira. Jamaa alishtuka kichizi, mapigo ya mbio akaanza kwenda moyo. Jiosu hakusema kitu chochote, akapiga U-turn akaanza kuondoka. Kwani jana usiku nilivyolewa nilimwambia kila kitu wife? Kitu pekee ninachokumbuka tulikuwa kwenye gari, akaanza kunifokea akaniambia shuka, shuka. Sikumbuki kitu kingine chochote. Jamaa akaoga, akashuka chini taratibu taratibu kwa ajili ya kupata chai. Mke wake akachoma kisu katikati ya mkate, mshikaji akashtuka. Huyu mwanamke atakuja kuniua kwa presha. Mlinzi wa Minji alipotoka tu hospitali akampigia simu jamaa kwa ajili ya kuonana ili wakabidhiane zile videos. Jamaa alienda kutafuta zawadi ya kuondoa makasiriko ya mkewe. Nikimnunulia yule mwanamke wa Kikuria maua, anaweza katumia maua kunipiga nayo usoni. Dada, naomba maua laini yasiyo na miiba wala kile chungu cha chini. Akaenda kumnunulia mke wake cheni. Ile cheni nene hapana, anaweza katumia ile cheni kuninyongea usiku wa manane akaniua. Samahani kwa kukusumbua, sijaona cheni yoyote ambayo mke wangu ataipenda hapa dukani kwako. Jiosu aliitwa kituo cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa.
Kwa mfano, ungegundua kuwa rafiki wako wa utotoni Minji anachepuka na mume wako, ungepata hasira kiasi cha kumuua?
Swali la afande lilisababisha Jiosu acheke kwa sauti.
Mimi na mume wangu tuna furaha sana. Mume wangu ananipenda mimi kuliko kitu chochote, hawezi kunichiti. Minji na mume wangu walikuwa na urafiki wa kawaida tu. Unaweza ukauliza hata wafanyakazi wenzake watakwambia.
Ceylon akamwonyesha Jisoo video ya CCTV kamera ya kwenye mgahawa. Tumegundua kuwa na wewe pia una tabia ya kuzungusha peni kama huyo mdada wa kwenye hiyo video.
Kusema ukweli, mkono unaoonekana hapo kwenye CCTV ni mkono wangu. Ni kweli nilikutana na Minji tukapiga stori za utotoni, sikumfanyia kitu chochote kibaya siku ile. Hamwezi mkanituhumu kwa mauaji kwa kosa tu la kuzungusha peni. Naomba niondoke na mambo mengi ya kufanya.
Jiosu akaondoka kutoka kituo cha polisi. Jamaa alikuwa anamsubiri mke wake nje ya kituo cha polisi akiwa amebeba maua kama yote. Mshikaji anafanya yote hii kama njia ya kumwomba msamaha kwa kutapika kwenye gari lake jana. Kwa kuwa mchana mshikaji amepokea simu ya vitisho kutoka kwa mlinzi wa Minji. Leo usiku aliamua kumtoa out mke wake kwa ajili ya kumwelezea ukweli wote.
Umenileta hapa kufanya nini?
Nimekuleta hapa mke wangu kwa sababu nakupenda kuliko kitu chochote duniani. Zawadi yako hii hapa. I love you so much. Jamaa alinunua cheni nyembamba ambayo mke wake hawezi akaitumia kumuua nayo akiwa usingizini. Baada ya kuwaza na kuwazua, jamaa akaamua mchane waifu wake ukweli. Kuna kitu nimekuwa nikikuficha muda mrefu, leo nataka nikueleze ukweli wote.
Haina haja ya kujieleza sana, najua kila kitu.
Jamaa alishangaa waifu wake amejuaje, akaamua kupiga magoti na kuanza kuomba msamaha.
Nishajua muda mrefu kwamba una mpango wa kugombea ubunge na umekuwa ukiweka siri hii, hutaki kuniambia mke wako.
Hajanielewa vizuri, sizungumzii siri hiyo, nazungumzia kuhusu kuchepuka. Ile jamaa anataka kumuelezea ukweli, mke wake akamnyanyua.
Nikigundua kuna siri nyingine unanificha nitakuua.
Ukiachana na kugombea ubunge hamna kitu chochote chochote ninachokuficha. Kuna rafiki yangu anamchiti mke wake, anataka kumwambia ukweli, unamshauri nini? Amwambie ukweli au akaushe?
Inategemeana na aina ya mke aliye naye. Kwa mfano mimi nikigundua kwamba mtu ananichiti, mbona namuua usiku, namchinja chinja.
Kesho yake Dusen alipokuwa kazini, alipigiwa simu mchana na mwanachuo.
Samahani kwa kukusumbua, manesi wameniambia kwamba wewe ndo una begi langu walikupa pale hospitali. Naomba tukutane unirudishie mkoba wangu tafadhali.
Kuda deki kimeumana, juzi kati nilivyolewa nilitapikia mkoba wa dada wa watu.
Jamaa akaenda kumnunulia demu mkoba mpya, baadaye akampa rafiki yake G akamrudishie. Jamaa akiwa kwenye gari alimkuta mwanachuo anatembea kwa mguu mchana wa jua kali, akajitolea kumpa lifti, binti akakubali. Binti alivyokuwa ndani ya gari alisikia harufu fulani hivi za ajabu ajabu, akachukua perfume yake akaanza kupulizia kwenye lile gari. Jamaa alikuwa anajichekesha huku anaogopa kwa sababu mke wake ni bingwa wa kugundua harufu kutoka kwa wanawake wengine. Akaendelea kupiga stori mbili tatu na ule mwanachuo. Baada ya kama nusu saa, mwanachuo akawa amefika sehemu ambayo alikuwa anaelekea. Natumaini siku moja utakuja kufanya kazi kwenye kampuni yangu.
Sawa, asante kwa lifti.
Jamaa alikuwa hajui kwamba huyu mwanachuo ni mtoto wa kishua. Anamiliki saluni kibao hapa town, ikiwemo hii aliyoingia siku ya leo.
Mume wangu nakaribia kufikia miaka 40, naomba tuzae mtoto.
Akairusha tai ya mshikaji, wakaanza kupiga makisi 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 makisi. Ghafla kuna mshikaji akatokea. Walipomwona Suho akasukumana. Suho kuna document alikuwa amekuja kuzifuata. Wakati Jiosu yuko ofisini kwake anaandika kitabu, alisikia harufu ya perfume kutoka kwenye kapu la taka.
Harufu ya hii box inanikumbusha siku ile ofisini G kuna kitu alificha. Kwa nini ile box liko hapa?
Akafungua box kwa kono lake la kulia. Alikutana na kijipande cha karatasi kiko ndani ya boksi. Akachukua kile kikaratasi akanusa harufu yake.
Harufu ya kwenye hii karatasi haina tofauti na harufu ya yule dada tuliyepishana naye siku ile ofisini kwa mume wangu. Nahisi kuna mchezo unachezewa. Nahisi G kuna kitu anaficha kuhusiana na mume wangu. Au G ndo anamchiti mkewe na kile kidada.
Mlinzi wa Minji alipomaliza kumtishia jamaa, alikimbia haraka haraka hadi ofisini kwake. Akakuta external yake haipo.
Mke wako alimwambia beki tatu ahamishe vitu vyote humu.
Jamaa alimaindi kichizi. Nani mwambia amishe? Nani mwambia amishe? Amepeleka wapi? Amepeleka wapi? Presha ya mzee ikapanda akazimia. Wakati wanampeleka hospitali akaanza kuropoka vitu vilivyotokea siku chache zilizopita. Kwa nini umenifunga mikono na mdomo? Wewe mwanamke, wanaume, usinisukume na hicho kiatu, usinisukume na mguu. Huyo aliyemo kwenye ile kaburi nani? Minji. Unataka kunizika pamoja na Minji? Minji ananuka, inaonekana amekufa muda mrefu. Maaskari walivyokuja kuwahoji watu wa ambulance, tulipombeba huyu mzee kumleta hapa hospitali, alikuwa anapayuka kwamba Dusen ametuma watu waje wamuue. Dusen ametuma watu waje wamuue. Pia alisema Minji aliuawa na Dusen. Mapolisi wakamfuata huyu dada kumuuliza mke wa mzee amepeleka wapi external.
Kwenye nyumba 73-5.
Nando alikuja hadi kwenye nyumba 73-5. Nando akagundua kwamba hii ni nyumba ya meneja wa Minji. Alipoingia ndani alikuta hakuna mtu. Seilo akaenda kumuuliza yule mzee,
huyu kaka kwenye hii picha ndio aliyekuteka mzee? Mzee aliyekuteka ndio huyu kwenye picha?
Ndio, ni yeye, na kulikuwa kuna mwanamke mwingine. Mzee akafariki kabla hajamalizia kutaja jina la mwanamke aliyekuwa na meneja siku ya utekaji. Mapolisi wakaenda moja kwa moja hadi kwenye ofisi za Dusen. Mimi sikumtuma meneja wa Minji amteke huyo mzee. Siku ya tukio mimi nilikuwa zangu gym. Mapolisi wakamwambia wapeleke kwenye gym ambao walishinda siku nzima. Jamaa akawapeleka moja kwa moja hadi kwenye gym ambayo huwa anashindaga. Hakuwapeleka kwenye chumba 1820, alipeleka kwenye 1920. Mdada aliyefungua mlango alisalimiana na Dusen kwa furaha sana kama wanajuana kwa muda mrefu. Afande Nando akaziona picha za mshikaji akiwa gym. Picha kibao amepiga. Kila siku akienda kufanya mazoezi alikuwa na sign kwenye hiki kitabu. Baada ya kumchunguza kwa kina, mapolisi wakagundua kwamba mshikaji hawezi kuwa muuaji. Alipotoka kazini alirudi nyumbani, wakawa wanapiga kinanda na mke wake kwa furaha sana. Simu ya mke wake ikaita, alikuwa amepigiwa na meneja wa Minji.
Nimeshafika nchi za nje bosi. Kama unataka kuendelea kuishi, usirudi tena nchini Korea, sawa we kibonge? Na usinipigie simu yangu tena.
Leo kuna mshikaji yuko na mwanachuo kwenye gari, amempeleka sehemu kwa ajili ya surprise ya kutaka kumvisha pete. Akiwa anaelekea naye kwenye garden, mtoto akajikwaa akateguka. Mabodigadi kama wote wakaja kumuokoa huyu binti. Kuna mzee alishuhudia tukio zima akapiga saluti. Mshikaji alitaka kumvisha pete udemu akaahirisha. Mwanachuo alivyotoka hospitali kutibu mguu wake.
Mzee, naomba usimwambie mtu yoyote yule kwamba mimi ni mtoto wa kishua.
Baada ya hapo mwanachuo akaenda kwenye kikao kukutana na wakurugenzi wa makampuni anayoyamiliki. Alipokuwa kwenye kikao, kwenye projekta kulikuwa kuna koti fulani hivi inaonyesha ambalo kampuni yake inataka kulidesign. Akili ya mwanachuo ikaenda mbali sana, akakumbuka kwamba hili koti alilivaa Dusen siku anayozama. Akaingia baharini, akamuokoa, akamleta ufukweni. Mwanachuo alijikuta na tabasamu tu kiboya. Jamaa alipigiwa simu usiku na mwanachuo.
Asante sana kwa kunirudishia mkoba wangu, nimeupata. We kaka ni mwaminifu sana.
Alipomwona mke wake pembeni akajifanya anaongea na mteja. Hiyo kesi ya mirathi mpe G, mimi siwezi kushughulikia nayo, niko bize. Mwanachuo akakata simu, akaanza kukumbuka siku aliyomuokoa mshikaji.
Kutoka nilivyomuokoa, nilivyomkisi huyu mkaka hadi leo namuwaza jamani. Nampenda japokuwa ni mume wa mtu.
Meneja wa Minji akiwa mafichoni nchi za nje, alisikia vishindo nje ya nyumba, akatoroka. Ile jambazi anataka kumuua amemnyoshia bastola, akagundua kuwa sio yeye. Alijificha kwenye kontena la vyakula, akarudi nchini Korea. Kwa kuwa alikuwa anashindia matunda kwa siku 7. Alipofika tu Korea, akaenda kwenye mgahawa kwa ajili ya kupata tambi za kupima. Wakati kibonge anafakamia tambi, wamba kadhaa wakaingia. Wakaangalia picha wakajua ni yeye, wakamfuata wakamchezeshia kichapo kichapo, baadaye wakamteka wakaondoka naye. Kwa Kwa bahati nzuri alifanikiwa kuwatoroka, akaenda moja kwa moja kuwaripoti polisi.
Naomba tu niwaambie ukweli siku ya leo, maisha yangu yako hatarini. Jiosu ndo anatuma wahalifu waniteke waniue.
Mapolisi wakamwita tena Jiosu kwa ajili ya kumhoji. Jiosu alimwangalia meneja wa Minji akiwa ameumizwa usoni kwenye komwe.
Inaonekana mmempiga sana huyu kijana, mmemlazimisha ataje jina langu. Naombeni ruhusa ya kuongea naye mimi na yeye tu humu ndani. Wewe ni mtuhumiwa namba moja wa hii kesi, hatuwezi tukakuruhusu uongee na huyu kijana. Sawa, basi naondoka.
Jiosu akaondoka. Sikia, sikia, tumekubali, kaongee naye mwenyewe. Jiosu akamuuliza meneja wa Minji,
kwa nini umerudi nchini Korea?
Akasimama akamnong'oneza maneno kadhaa. Kamnong'oneza kitu gani? Afande Nando akaingia ndani haraka haraka. Kibonge akabadilisha maelezo. Mimi ndo niliyemuua Minji. Jiosu hahusiki. Ji na Dusen walifika kwenye msiba wa Minji. Dusen alipiga magoti mbele ya picha ya marehemu, akalia sana. Baadaye Dusen alienda kwenye charity event ya kuchorachora. Bro, nakuomba sana, tukio la leo liwe ni siri yangu mimi na wewe, sawa? Sitaki mke wangu ajue. Mke wangu akijua kuwa nimekuja kwenye hii charity event atamind kinoma. Usiku jamaa alirudi nyumbani, kufungua mlango wa gari, akashtuka kumwona waifu amesimama pembeni yake. Mwamba alishtuka hadi alijigonga kwenye mlango.
Nimekununulia kava mpya za siti ya gari yako mme wangu.
Nikimruhusu aingie kwenye hili gari sasa hivi, atasikia harufu ya perfume ya yule mwanachuo. Iliandaa kumkataza mke wake kuingia kwenye gari, mke wake akawa ameshaingia tayari. Akagundua kuna perfume ya kike ndani ya gari. Walipofika ndani, mke wake alivua shati la mshikaji haraka haraka. Akaweka vifaa kibao mezani kwa ajili ya kupima kama unywele aliokuta kwenye shati la mume wake ni wa kwake au wa mwanamke mwingine.
Najua tu ni unywele wa mwanamke.
Baada ya kufanya vipimo kadhaa, akagundua kwamba ule unywele ni unywele wake. Hakuamini kabisa. Akarudi kwenye gari na tochi kutafuta ushahidi. Anajisumbua tu kwenda kwenye gari kwa sababu nimefuta kila kitu. Nimefuta footage zote za kwenye kamera, nimefuta routes zote kwenye gari. Anatwanga maji kwenye kino. Sema huyu mwanamke ana wivu, utazani muhehe. Jiosu aliumizwa sana na kitendo cha kutokukuta ushahidi wowote wa mume wake kumchiti. Ilimuuma, alimaindi kinoma. Kesho yake chuo kiliandaa charity event ya kuchora ukutani. Seijin aliamua kuchora jinsi alivyomuokoa Dusen. Seijin hakujua kama Dusen anakuja. Alipomwona mshikaji akapanic, akachukua ndoo ya rangi, akaimwagia picha ile ukutani. Hakutaka jamaa aone picha ya tukio la alivyomuokoa. Mwanachuo alipomwangalia mshikaji miguuni, akaona rangi imedondokea viatu vyake. Akamwomba msamaha mshikaji, akasema haina shida. Baada ya hapo jamaa alienda kutafuta viatu vinavyofanana vile vile na viatu vyake, akavikanyaga kanyaga vionekane vimechakaa. Aliporudi ofisini kwake alikuta mwanachuo anamsubiri.
Nimejisikia vibaya sana kwa kilichotokea asubuhi, nimeamua kukununulia zawadi ya viatu vipya.
Mwanetu akafungua boksi la viatu kwa mkono lake la kulia na kushoto. We mwanachuo, umepata wapi pesa za kununua viatu vya gharama kiasi hiki? Mwanachuo alikosa jibu. Bosi alimwambia G akamletee kahawa. G alipokuwa njiani anafuata kahawa, alikutana uso kwa uso na Jiosu. Alishtuka kichizi. Alianza kumpigisha stori kwa sauti ili Dusen ashtuke amfiche mwanachuo. Shemu za kupotea, hatujaonana siku nyingi. Dusen alimsikia mshikaji wake anaongea na mke wake kwa kupayuka. Mwanachuo akainuka ili anajaribu kuondoka, mshikaji akamdaka mkono mwanachuo, akamwambia akajifiche. Jifiche kwenye kabati, mke wangu ni mkorofi sana, akikukuta hapa atakuua. Jiosu alipoingia ndani ya ofisi, akasikia harufu ya perfume ya kike. Alivyoangalia mbele yake, akaona viatu vipya viko juu ya meza. Kuna machinga mmoja alipita na hivyo viatu hapa ofisini, mimi nikamwambia mimi sihitaji viatu kabisa. Bora umekuja waifu na njaa kichizi, nataka nikupeleke sehemu hivi, kuna sehemu kuna msosi mtamu. Mwanachuo aliumia kuona jamaa ameshikana na mkewe. Jiosu aliondoka na mshikaji, baadaye akajifanya kuna kitu amesahau akarudi. Akafungua milango ya kabati kwa kono lake la kulia na kushoto. Mwanachuo alipiga kelele, akakosa cha kuongea, akawa anamshangaa. Jiosu hakumwambia kitu chochote mwanachuo, mwanachuo akainuka akakimbia. Usiku familia mbili zilikutana kwa ajili ya kupata msosi kwa pamoja.
Shosti, leo nimekikuta kimwanachuo kimejificha kwenye kabati la ofisi ya mme wangu. Mme wako ni mwaminifu, hawezi akakuchiti bagwitu. Unamtetea sana, kulipa nini? Yeye mwenyewe anajua kabisa akikuchiti utamzika akiwa hai.
Baada ya kula, Jiosu alimwambia mshikaji kwamba hana mashaka yoyote kuhusiana na ule mwanachuo.
Nina uhakika 100% hauna mahusiano ya mapenzi na ule mwanachuo. Wewe unavaa kiatu saizi 42, yeye akakuletea kiatu saizi 44. Mngekuwa mko kwenye mahusiano asingekosea kabisa saizi ya viatu vyako.
Jamaa hakujibu chochote, alifurahi kimoyomoyo. Usiku Dusen alimfuata Jisoo nyuma nyuma, akagundua kuwa ameenda kuonana na mwanaume. Dusen alipanda kwenye paa la nyumba kusikiliza waifu wake anaongea nini na ule mwanaume. Niambie, jamaa akishauawa atazikwa sehemu gani? Mungu wangu, waifu ameajiri mtu ili aniue. Hakujua kuwa wanadiscuss mazishi ya mume aliyopo kwenye story iliyoandikwa na mke wake. Huyu jamaa amepanga kusaini mkataba wa kununua story ya mke wake. Huyu jamaa anaitwa Kong Woo, miaka 9 iliyopita alimwokoa Jiosu kwenye ajali ya moto. Kutoka siku hiyo wakawa marafiki.
Dusen alipofika ofisini kesho yake asubuhi, alikuta picha zake zimebandikwa kila sehemu. Mabosi zake waliamua wamsapoti kwenye harakati zake za kugombea ubunge. Bosi, nashukuru sana kwa sapoti yako, Mungu akubariki. Hii idea sisi kukusaidia imetoka kwa mke wako. Alituambia uache mazoea na wanawake walio na umri chini ya miaka 50. Unasema mke wangu aliniona na mwanachuo alikuwa dirishani, aliona kila kitu nilipokuwa kwenye charity event ya kupaka rangi. Ndiyo, siku mlipokuwa mnachorachora na ule binti Jiosu alikuwa kwenye ghorofa ya juu ya nyumba ya mtaa wa pili, akaona kila kitu kupitia dirishani. Mimi nilikuwa naye kwenye ile nyumba. Mwanachuo alikuwa anamwaza sana Dusen, akaamua kumtumia message.
Sijakusababishia matatizo na mkeo siku ile.
Message ilipoingia, mshikaji akajibu, mke wangu anajua mimi na wewe hatuna mahusiano, kwa hiyo usiwe na hofu. Mwanachuo alifurahi sana kuona mshikaji anamjibu message haraka haraka, amcheleweshi. Mwanachuo akatuma message nyingine,
vipi utakuja kwenye charity event ya uchoraji kesho?
Jamaa hakujibu message, akaamua kupiga simu. Mwanachuo alifurahi kichizi, akaondoka kwenye kikao, akakimbia haraka haraka chooni kuongea na simu.
Niambie Di, kesho utakuja?
Mke wangu hataki kabisa niwe na mazoea na wewe, naomba ufute namba zangu, naomba usinipigie tena tafadhali. Mwanachuo aliumizwa sana na maneno ya mshikaji, akaishiwa pawa. Akaamua kufuta namba ya jamaa kwa shingo upande kwa kono lake la kulia. Dusen aliporudi nyumbani usiku, alikuta nguo yake imetupwa kwenye dustbin. Akachomoa nguo kutoka kwenye fuko. Ile shati nililivaa siku ambayo yule mwanachuo aliniokoa kule baharini nikiwa nazama. Sioju alikuwa anaangalia picha kwenye tablet ambayo yule mwanachuo aliichora. Picha ilikuwa inaonyesha mwanamke anamuokoa mwanaume anayezama chini ya maji. Jiosu akagundua kuwa siku ambayo mume wake alijitolea kwenda kufanya usafi baharini, alitumbukia kwenye bahari kwa bahati mbaya, yule mwanachuo akaja kumuokoa. Kwa hiyo mwanachuo alichora hii picha ukutani kama kumbukumbu ya kukutana kwao. Jiosu aliandaa supu ya samaki kwa ajili ya mume wake.
Hakikisha supu yote hiyo imeisha, sawa, usibakize hata kidogo.
Mbona analazimisha sana kunywa hii supu? Ameweka sumu nini? Usiku Jiosu alikuwa ameshika business card ya kampuni fulani hivi.
Nasikia hii kampuni ukiwalipa hela wako tayari kufanya kitu chochote kile duniani. Natamani kujua ukweli wa hii kampuni.
Upande wa pili mwanachuo akiwa amelala usingizi, kuna mwamba alivamia chumbani kwake. Ili anatoa kidude cha machoni, mshikaji akamziba mdomo. Jamaa akawa anajaribu kumkisi huyu dada. Mwanachuo akampiga jamaa na simu kwa kono lake la kushoto usoni. Mshikaji akaanguka upande wa pili. Huyu jamaa hapa anaitwa Dongha, ni mume wa mwanachuo. Ndoa ya mwanachuo imejaa visa vingi sana. Huyo mshikaji alikuwa anampiga sana mwanachuo kila akilewa. Mwanachuo alikuwa enjoy kabisa ndoa yake. Alienda kujificha nje ya nyumba akawa anamwangalia yule mwamba anaongea na mama yake. Mama yake alikuwa hataki kabisa kusikia mwanae anaachana na huyo mshikaji.
Mtafute mke wako mrudishe ndani sasa hivi.
Mwanachuo aliposikia hivyo alimind, akaanza kutembea kitaani peke yake usiku wa manane. Siku hiyo kulikuwa kuna baridi kama la mafinga. Mwanachuo alikuwa anatetemeka kichizi. Baada ya kutembea kwa muda mrefu akaamua kumpigia simu Dusen. Upande wa pili Dusen alikuwa anamuuliza mke wake, kwa nini umelitupa shati ninalolipenda?
Ulivaa hilo shati ulipokuwa na kimwanachuo chako, nikaamua niende kulitupa. Nimelitupa shati umelichukua. Inaonekana unampenda sana yule mwanamke.
Sio kwamba nampenda mimi na kabla hajamaliza kujielezea simu yake ikaita. Kucheki hivi mwanachuo akapokea simu kwa kono lake la kulia. We mwanamke, nikwambie mara ngapi kwamba sitaki mazoea na wewe? Mimi ni mume wa mtu, elewa hilo. Futa namba yangu, naomba usinipigie tena. Niko na mke wangu sasa hivi, utanisababishia matatizo. Akakata simu. Dusen alikuwa na hasira sana, akatoka nje kupunguza mawazo kwa kuvuta sigara. Ili anafungua pakiti la sigara liko empty. Oh, saizi maduka yote yamefungwa. Mwanachuo alikuwa anatembea peku mtaani. Watu walioko kwenye magari mtaani wakawa wanamshangaa.
Hivi jamani, mimi na uzuri wangu wote huu, nilianzaje kuolewa na yule mlevi Dunha jamani?
Jamaa alipofika ofisini kesho yake alikuwa na mawazo sana. Maneno niliyomwambia mwanachuo jana usiku sio mazuri. Akapigiwa simu kutoka kituo cha polisi. Alipofika kituo cha polisi, alimuona mwanachuo akiwa amejikunyata huku akiwa yu mwenye huzuni. Jamaa aliumia sana moyoni. Mwanachuo alipomwona mshikaji, akaanza kulia kwa uchungu, lia sana. Jamaa akampeleka mwanachuo kula chakula. Akampeleka supermarket kumnunulia bidhaa mbalimbali. Akamchagulia soksi fulani mujarab. Jiosu akatumiwa message ya miamala inayotumika kule supermarket. Akampigia simu mume wake.
We mwanaume, uko wapi sasa hivi?
Jamaa akadanganya, niko ofisini. Jiosu alivyosikia hivi machozi yakamlenga. Akakumbuka mume wake wa kwanza alivyofariki kwa kutegewa bomu kwenye gari. Jamaa alipopitiwa na usingizi usiku, Jiosu alichukua simu yake. Kwa bahati nzuri simu ilikuwa imebadilishwa password. Jamaa alivyoamka asubuhi alikuta mke wake anamwangalia kwa machungu. Alishtuka. Walipokuwa wanakunywa chai, mshikaji alimuuliza mke wake, stori ya kwenye kitabu chako kipya mke wangu inahusiana na vitu gani?
Kitabu changu kipya kinahusiana na mwanasheria.
Kinahusiana na sheria? Ah, stori itakuwa kali.
Mwanasheria kwenye kitabu changu ameoa, lakini ana mahusiano na mtangazaji mmoja hivi maarufu sana.
Akaanza kuhisi story inahusiana na yeye. Beki Tatu aliposikia story inahusiana na mwanasheria alipanic, akaangusha vyombo chini. Akamwangalia mshikaji kwa jicho la kumuonea huruma. Beki Tatu alikuwa anajua mahusiano ya huyu mshikaji na mchepuko wake Minji marehemu.
Upande wa pili, mapolisi waligoma kuamini kwamba Bonge amemuua Minji. Walidai Bonge alinong'onezwa na Jiosu, akaogopa akadai amemuua Minji. Wakadai wamefanya utafiti, hakuna ushahidi wowote unaothibitisha kwamba Bonge ndo muuaji wa Minji. Nando alirudi tena nyumbani kwa Minji kukusanya ushahidi. Akakutana na mwanamke ambaye msiba wa Minji ulifanyikia kwake. Alisema amekuja hapa kukusanya mali zote za Minji.
Kifo cha Minji kinanisikitisha sana na hakikubaliki. Nitafanya kila njia kumkamata muuaji.
Polisi walimkataza Jiosu kuongea na ule kibonge kutokana na tukio lake la kumnong'oneza siku ile.
Nenda kituo cha polisi kama mwanasheria wa yule kibonge, kampe na hiki chakula, sawa?
Jamaa akachukua msosi akampelekea kibonge ndani ya kituo cha polisi. Kibonge alikuwa na njaa sana, alikula ule msosi kwa pupa. Kibonge alimwambia jamaa, unajua mimi nilikuwa nafahamu kila kitu kuhusu uhusiano wako na marehemu Minji. Una uhakika mke wako hajui chochote kuhusu mahusiano yako na marehemu Minji? Jamaa akasema mke wangu hajui chochote. Akaenda kuchukua maji akamimina kwenye glasi la mshikaji. Nina flash yenye video zote za wewe ukiwa na Minji. Akainuka akamnong'oneza mshikaji ni wapi ameficha flash yenye hizo video. Bonge alipomaliza kumwambia mshikaji location, alivyokaa kwenye kiti akaanza kujipigapiga kifua, akaanguka ghafla. Mapolisi walijaribu kumwaisha hospitali, alifariki akiwa njiani. Mapolisi walimkamata Dusen kwa kuwa yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho kuongea na marehemu. Mapolisi waliamini mshikaji ameweka sumu kwenye chakula ambacho alikula Bonge. Nashindwa hata niwaelezeje, mimi sijamuua Bonge. Naomba mpigieni simu mke wangu. Polisi walivyokuwa wanapiga simu, simu ilikuwa mbali sana. Mke wake alikuwa busy anamwagilia bustani ya kuisikia. Inawezekana wife aliweka sumu kwenye kile chakula, akanituma mimi nilete hapa ili kesi niangukie mimi. Akatoa dawa ya kuzuia kuchiti kutoka kwa mganga wa kienyeji. Upande wa pili, Suho na bosi wake waliamini kuwa Jiosu amehusika kumuua Kibonge, amembambikizia kesi mme wake. Kesho yake Jiosu alienda kumtembelea mme wake Central. Aliona mme wake anajikunakuna sana kwa sababu mme wake ana allergy na dagaa.
Vipi, umekula dagaa hivi karibuni?
Sijala dagaa na muda mrefu.
Ndiyo, nilipika chakula ambacho alikula marehemu Bonge kwa mara ya mwisho.
Uliamua kuweka sumu kwenye chakula ili umuue Bonge. Una roho mbaya sana we dada.
Haki ya Mungu na Mtume, sikuweka sumu kwenye kile chakula.
Mapolisi wakapata taarifa kutoka hospitali. Madaktari wamesema Bonge hajauawa kwa sumu. Jiosu akagundua kuwa water dispenser ya kituo cha polisi imeondolewa. Akahisi kuna kitu hakiko sawa.
Maji yenu hapa kituo cha polisi yatakuwa yana shida. Mme wangu anajikuna kama nini.
Jiosu alikuwa sahihi. Polisi waligundua kuwa water dispenser yao ilijaa maji chumvi kutoka baharini. Madaktari walisema Bonge alikuwa na allergy na maji chumvi. Kuna mtu aliweka maji chumvi kwenye dispenser ya polisi ili kumuua Bonge.
Mwachieni huru mme wangu au naenda kuvujisha taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba nyie mmemuua Kibonge kwa kumwekea maji chumvi na mnamsingizia mme wangu.
Vitisho vya Jiosu vilisababisha mapolisi wamwachie huru mume wake. Mapolisi waliwaangalia Jiosu na mume wake wakiondoka kwa hasira. Mwanachuo amekuwa na furaha sana kutoka siku ya kwanza anakutana na Dusen hadi leo. Leo mama yake kamletea habari mbaya mwanachuo.
Kwa sababu umekuwa ukisumbua sana hapa Korea, mara unazurura zurura huku na huku, mme wako anakurudisha Amerika.
Yake akamtupia picha kwa kono lake la kulia.
Wapelelezi wa mme wako walikupiga picha ukiwa na huyu baba ambaye ni mume wa mtu, huna hata aibu. Kubali kurudi na mme wako Amerika au mme wako atamuua huyo kaka. Unamjua mme wako tabia zake. Maamuzi yako mikononi mwako, utaamua usuke au unyoe.
Mwanachuo alichoka kuishi maisha yasiyokuwa na uhuru. Alimchukia sana mume wake aliyekuwa anampiga kila akilewa. Akaamua kufanya maamuzi magumu. Jiosu alimwona beki tatu ananyunyiza vitu fulani hivi kwenye frampeni ya kuvielewa. Jiosu akaanza kuhisi beki tatu wao kuna mchezo anamchezea. Akamfizia upande wa pili. Beki tatu alivyomwona Jiosu alishtuka. Beki tatu alikuwa anatetemeka mwili mzima. Akamuuliza,
Hiki ulichoweka kwenye chakula usiku wa leo ni nini? Hii ni dawa tuliyopewa na mganga ya kuzuia wanaume wanaochiti. Naweka kwenye chakula cha mume wako ili asikuchiti. Na hiki ni nini? Zote mbili ni dawa za kumzuia mume wako kuchiti, mganga alituambia. Sitaki ushirikina kwenye nyumba yangu. Usiweke tena hizi dawa zako, sawa?
Akazitupa kwenye kapu la taka. Usiku wa manane jamaa alipojua mke wake amelala, alitoroka kitandani akaanza kuondoka. Hakujua kuwa mke wake alijifanya amelala. Akaenda moja kwa moja hadi sehemu ambayo flash ya video zake na Minji imefichwa. Alifanikiwa kuikuta flash sehemu aliyoelekezwa na marehemu Bonge. Alipofika kwake aliweka ile flash kwenye kompyuta kwa kono lake la kushoto. Kompyuta ikazima chaji. Aliporudi na chaji alikuta flash haipo. Akaanza kuitafuta kila sehemu hadi ndani ya kiberiti. Jiosu alikuwa na ile flash amekamata kwa kono lake la kushoto. Alipokuwa anaziangalia zile video kwenye kompyuta, sura yake ikaanza kubadilika. Kesho yake asubuhi jamaa aliendelea kutafuta flash yake. Wakati anahangaika hangaika bustanini, mke wake akatokea. Nimeona mende anakimbia, nikaanza kumkimbiza kimbiza. Jiosu akajifanya anamwamini mshikaji.
Kama umeona mende hapo kwenye bustani, basi kule chini store kutakuwa na mende kibao. Naomba uende kwa waue ukipata muda.
Wakati anapata breakfast, wife akamwambia mshikaji,
Mume wangu, leo nataka nikupeleke sehemu.
Jamaa akaanza kumfuata mke wake huku akiwa na hofu kubwa. Walipitia kwanza supermarket kununua msumeno wa umeme. Akanunua gloves, akanunua mikasi mikubwa.
Akanunua apron, akanunua begi jeusi kubwa. Ni kama anafanya maandalizi ya kunikata vipande vipande, Mungu nisaidie. Waifu akamwelekeza mshikaji sehemu ya kwenda. Mshikaji akawa anajiuliza, mbona kama njia inaenda nje ya mji? Hata hakunifanya nini huyu mwanamke? Huku hakuna watu kabisa, mbona ni porini hivi? Mke wake alipowasha msumeno wa umeme, mshikaji alitetemeka kichizi, akajikojolea. Mpelelezi Suho aliwafuata hadi huku, alikuwa anaona kila kitu. Akapigiwa simu. Bosi wake akamwambia Jiosu ni mtoto wa mgombea wa urais. Anatakiwa amlinde Jiosu asifanye kitu chochote cha kipumbavu. Jiosu akifanya tukio baya, kazi yako ni kupoteza ushahidi. Ghafla Jiosu akapanic, pressure ikampanda, akaanguka chini akazimia. Alipozinduka alimchukua mume wake akampeleka kwenye kaburi la mama yake.
Leo nataka nikusimulie stori ya kusikitisha iliyonikuta nilivyokuwa mdogo. Nilipokuwa nasoma form 2, siku moja nilitoka shuleni jioni kama kawaida yangu. Kabla sijaingia ndani niliona mamangu amedondoka kutoka ghorofa ya juu hadi kwenye gari. Mama alikuwa amesukumwa na mchepuko wa baba yangu. Mchepuko wa baba alikuwa ni bosi wa Minji, yule mama ambaye msiba wa Minji ulifanyikia kwake. Baada ya kushuhudia mamangu ameuawa kikatili, nikaathirika kisaikolojia. Nilipoteza uwezo wangu wa kuongea. Nikapelekwa hospitali ya vichaa.
Jiosu alijisikia mwepesi baada ya kumwelezea mume wake ukweli wote. Wakati mwanachuo anakaribia kukata roho, mume wake ambaye alikuwa amelewa hatari akamwita Beki Tatu. Beki Tatu akamchukua mwanachuo akamkimbiza hospitali. Kwa kuwa alipelekwa hospitali ya kishua, madaktari walipambana wakafanikiwa kuokoa uhai wake.
No, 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 nimeshindwa kufa. Natamani iwe ndoto, hii iwe ndoto, niwe nimekufa, hii iwe ndoto.
Aliposikia mazungumzo ya mama yake na mume wake nje ya mlango, akaanza kulia. Mwanachuo alimfumania mume wake na mwanamke mwingine siku moja baada ya ndoa yao. Kutoka siku hiyo, kila siku mume wake akilewa alikuwa anampiga. Alipitia mateso mengi sana, alikuwa anavutwa nywele, alikuwa anachezea magumi ya uso siku nyingine. Mwanachuo aliamini kwamba mapenzi sio kwa ajili yake. Aliamini kamwe hatakuwa na familia yenye furaha. Alipoteza hamu ya kuishi, akasimama juu ya ghorofa la hospitali. Aliponyanyua mguu kutaka kujiua, Dusen akaiona meseji yake ya mwisho. Akajificha chooni akampigia simu. Dusen alimpa maneno matamu ya kumfariji, akamsifia sifia pale, akampetipeti pale, mtoto akaingia line, akahairisha zoezi la kujiua, akakaa zake ghorofani. Mwanachuo akakumbuka maneno ya msaidizi wake.
Nipigie simu muda wote unaotaka, nitakuendesha na gari.
Akampigia simu dereva wake akatoroka akaenda kwao.
Naomba unipikie tambi zenye pilipili. Tambi sio nzuri kwa afya yako. Kwa nini usile mbatata? Nishakwambia nataka tambi.
Msaidizi wake akampikia tambi zenye pilipili, akapita nazo kwa kono lake la kulia. Kesho yake mwanachuo aliamka akiwa acheki na wowote.
Ukitaka uendelee kuwa na mimi, uache kupelekeshwa pelekeshwa na mamangu, sawa?
Dereva alishangaa kuona mwanachuo amekuwa mkali kiasi hiki.
Utachagua kufanya kazi na mimi au utafanya kazi na mamangu?
Dereva akakubali kufanya kazi na mwanachuo. Mwanachuo akawa ni mkali kwa kila mtu. Jiosu aliitwa kwa ajili ya kudiskasi kifo cha marehemu Minji. Kwenye kikao kulikuwa kuna wanasheria na maaskari maarufu nchini Korea. Waliamua kuongozana kwenda kwenye nyumba ya Minji kufanya uchunguzi zaidi. Hapa kisu kimoja hakipo, huenda hiyo ndio ilikuwa silaha iliyotumika kumuua marehemu. Jiosu akachomoa kisu kwenye mkoba wa kono lake la kulia. Watu wote walimshangaa. Jiosu akawaambia alinunua hiki kisu njiani akiwa anaelekea hapa.
Ukiangalia engo yake kidonda inaonekana muuaji alikuwa ni mrefu sana. Jiosu asingeweza kumuua huyu dada. Sijui niwaambie mara ngapi kwamba mimi sikumuua.
Ni kweli hata angevaa high heels asingeweza kufikia hicho kidonda. Askari akagundua kuna kipande kidogo cha kioo kwenye shati lilovaa marehemu.
Tulipofanya uchunguzi tumegundua kuwa kipande hicho cha kioo kinatokea kwenye chupa hii ya perfume.
Perfume hiyo inafanana na perfume ya Jiosu. Inawezekana wife ndo alimuua Minji. Jiosu alitulia tuli. Upande wa pili Beki Tatu alikuwa amepaniki kichizi. Akaenda kwenye bustani akachimba shimo haraka haraka. Akafungua rambo nyeusi, akadondosha chupa ya perfume pamoja na kisu. Mwanachuo alikuja ofisini kwa Dusen akamwomba awe mwanasheria wake kwenye kesi ya kumtaliki mmewe.
Naomba uwe mwanasheria wangu kwenye kesi yangu ya talaka.
Jamaa alishangaa sana kusikia stori hizi kutoka kwa huyu demu. Alikuwa anaamini kwamba ni kabinti kachua akajaolewa. Leo ndo ameujua ukweli wote. Kabla mwanachuo hajaondoka alimwambia mshikaji,
nataka mme wangu anipe mimi bilioni 2 tutakapoachana.
Dusen hakuamini kabisa alichokisikia. Baada ya mwanachuo kuondoka, Dusen pamoja na Ji walikuwa na furaha sana. Oya mwanangu, nakutamani huyu demu akishinda kesi, una uhakika wa kulipwa kama milioni 200 hivi. Tuombe Mungu tushinde. Mwanachuo alimsnitch mume wake kuwa anauza madawa ya kulevya. Maaskari wakaja wakamkamata, wakamweka ndani. Kesho yake maaskari walikuja kumfuata Jeosu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Beki Tatu alijificha akiwa na wasiwasi sana, kwa kuwa ushahidi unaonyesha kuwa Jeosu ndio muuaji. Katikati ya mazungumzo, Nando akapigiwa simu. Unasema muuaji wa Minji amejisalimisha, yuko kituo cha polisi sasa hivi? Beki Tatu alikiri kwamba yeye ndo muuaji.
Hadi sasa hivi siamini kabisa kama Beki Tatu wangu mimi ndo muuaji, siamini.
Akawaonyesha maskari video. Video inaonyesha kweli Beki Tatu akikimbia kutoka kwenye nyumba ya marehemu Minji.
Kama Beki Tatu ni muuaji, kwa nini nguo zake hazikuwa na damu hata kidogo? Naamini Beki Tatu alipofika, Minji alikuwa ameshafariki tayari.
Mama yake Jiusu alivyofariki, huyu Beki Tatu akaanza kumlea Jiusu kama mtoto wake. Beki Tatu amemlea Jiusu kutoka yuko shule hadi amepata kazi. Siku moja Beki Tatu alimuona Minji akiwa na Dusen wanashikana shikana. Beki Tatu akumwambia Jiusu ukweli, kwa kuwa alijua huyu binti ni kichwa kibovu, akimwambia ukweli atafanya maamuzi fulani ya hatari. Usiku wa mauaji Beki Tatu alibeba hela zake zote za kwenye benki. Alitaka kumpa hela zote hizo Minji ili aachane na mume wa Jiosu. Cha ajabu, Beki Tatu alipofika nyumbani kwa Minji alikuta mlango uko wazi, akaamua kuingia ndani. Alipotazama mbele yake alishtuka akaanguka. Minji alikuwa amelala chini, damu zimetapakaa. Beki Tatu alipotaka kuondoka aliona chupa ya perfume yenye damdamu. Ilikuwa ni perfume ambayo Jiosu anapenda sana kuitumia. Beki Tatu akajua kuwa Jiosu amemuua Minji. Ili kumlinda Jiosu asikamatwe na polisi, alifuta fingerprints kwa kutumia mtandio wake. Akachukua perfume pamoja na kisu, akatoroka navyo. Alipofika nyumbani alivificha vile vitu ndani ya friji. Juzi kati alivihamisha akaenda kuvifukia bustanini. Kesho yake Jiosu alienda moja kwa moja kumtembelea Beki Tatu kwenye kituo cha polisi. Beki Tatu hakutaka kabisa kuongea na Jiosu.
Mama, mimi sikumuua Minji. Naomba uambie hao maafande ukweli. Wape ushirikiano ili tumpate muuaji halisi. Waoneshe ulipoficha silaha ili wazipime wampate muuaji.
Beki Tatu aliposikia maneno ya Jiosu, akawaelekeza mapolisi sehemu ambapo ushahidi upo. Marehemu Minji aliporudi kutoka masomoni, alipata umaarufu sana, akawa anashinda tuzo kila siku. Maneno ya mafumbo aliyoongea Minji kwenye spichi yake usiku wa kupokea tuzo yaliashiria kwamba huyu dada anatembea na mume wa mtu. Bosi wake alikuwa anaangalia hii spichi akiwa kwenye gari akakasirika. Akamtuma meneja Bonge amkataze Minji kutembea na mume wa mtu. Minji akammaindi sana Kibonge kwa kufuatilia vitu ambavyo havimuhusu. Minji alikamata tuzo akambonda nao meneja, meneja akakwepa, tuzo ikavunjika. Madam Bosi alikuja nyumbani kwa Minji.
Acha kutembea na mume wa mtu. Niache na maisha yangu. Wewe ulimuua mamake Jiosu na wewe ulikuwa mchepuko. Ulimuua mama wa watu ili uje kuwa mke wa rais.
Madam Bosi alikasirika, alimvuta nywele, akamchoma binti na kisu. Mapolisi walipochunguza kile kisu na perfume waliyokuta kwa Beki Tatu, alama za vidole zilionyesha kwamba muuaji ni Madam Boss. Madam Boss akakamatwa akapelekwa kituo cha polisi. Kwenye korido alikutana na Beki Tatu.
Ulimuona siku ile? Mume wako alikuwa anakuchiti na rafiki yako wa karibu Minji, alilia sana kwenye msiba wake.
Jiosu hakujibu kitu chochote, akaamua kuondoka. Ji na Dusen walikutana kwa ajili ya kupata bia mbili tatu. Nasikia yule mama muuaji amemwambia waifu wako kila kitu kuhusu wewe na Minji. Dusen alikosa raha ghafla, akajua mke wake atamuua. Usiku ule alipokuwa anarudi nyumbani, alisikia kelele. Ili anatazama juu, taa ikaanguka pa. Asingekwepa haraka, ile taa ingemuua. Jamaa alienda moja kwa moja hadi kituo cha polisi kutoa taarifa. Mke wangu anataka kuniua kupitia taa za jiji, taa imeniangukia. Usilisumbue jeshi la polisi, hilo ni taa lilikuwa limelegea kitambo. Mwanangu je, nadhani mke wangu ananichiti pamoja na yule assistant wake. Jana usiku nimemwona Suho amejificha kwenye gari iliyopaki nje ya nyumba yangu. Baadaye taa ikaniangukia. Nadhani mke wangu anataka kuniua ili aendeleze mahusiano yake na Suho. Suho simuelewi elewi mimi. Jamaa alilewa sana, akawa anayumbayumba mtaani, anatembea kwa kuyumbayumba barabarani. Alipiga fimbo ya kichwa na watu wasiojulikana wakambeba, wakamjaza kwenye gari. Alipokuwa na kizunguzungu alimuona Suho anamfuata akiwa na kisu. Alipoamka kesho yake asubuhi, alihisi maumivu mwili mzima. Akaanza kukumbuka matukio yaliyotokea jana usiku, akagundua kwamba hii sio ndoto. Alipocheki kwenye simu yake, alikutana na message ya imethibitishwa, umetuma milioni 50. Alishangaa sana kujua pesa ameituma kwa nani. Mke wake akamletea chai chumbani kwa ajili ya kukata hangover. Aliamini mke wake amemwekea sumu kwenye chai. Aliinusa akairudisha kwenye jagi. Aligoma kunywa supu iliyopikwa na mke wake. Alimuuliza mke wake, ulimtuma Suho aniteke jana usiku?
Ndiyo, nilimtuma. Una lingine?
Oh, kwa nini umefanya hivyo?
Kaa mbali na yule mwanachuo. Mume wake ni mtu hatari sana. Waliokuteka jana usiku walikuwa wametumwa na mume wa yule mwanachuo. Mimi nilimtuma Suho aje kukuokoa. Suho alikuwa hataki kabisa kukusaidia. Alikuja pale kwa sababu mimi ndo nilimtuma. Kwa kuwa jana usiku ulikuwa umelewa sana, ndio maana unahisi kwamba mimi nilimtuma Suho aje akuue wewe, lakini nilimtuma pale ili akuokoe.
Jamaa akakumbuka jana usiku, baada ya Suho kumwokoa, aliwafuata wamba wawili akawalipa milioni 50 ili wamuue mke wake. Hela nyingine atawamalizia. Kesho yake Jiosu alipigiwa simu na majambazi. Mume wako ametulipa milioni 50 ili tuje tukuue.
Jiosu hakuelewa kabisa kwa nini mume wake anataka kumuua. Aliamini hajawahi kumfanyia mume wake ubaya wowote.
Yule jambazi alimwambia huyu dada ukweli wote. Mume wako alikuwa na mahusiano na yule rafiki yako wa utotoni. Usiku jamaa alirudi kutoka kazini akiwa na maua kama yote. Akamtafuta mke wake kila kona hakumkuta. Alipoingia kwenye ofisi ya mke wake, alikutana na makaratasi kibao yamezagazagaa.
Akainama chini akaokota karatasi akashtuka. Karatasi ilikuwa ya ule mkataba aliosaini alivyokuwa anamchumbia. Ukigundua na chiti una haki ya kuniua. Jeosu akaanza kutembea mdogo mdogo kumfuata mume wake. Jamaa akatabasamu kwa woga. Mke wake akakimbia akamchoma kisu kwa kono lake la kulia. Jamaa akafariki. Mke wake hakufunguliwa kesi yoyote kwa sababu mshikaji alisaini mkataba mwenyewe kwamba akikutwa na chiti auawe. Picha letu ndo linaisha hivyo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inayohusiana na mtoto wa bilionea ambaye alimpenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono, nataka kujua kama alitoboa au la. Story nzima ziko hapo chini, hazina part 2 wala nini, zinaisha kabisa. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usisubscribe, usilike, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Mliokuwa mnasema kwamba simalizagi movie ni nini jamani? Mbona nimemaliza jamani? Punguzeni nywi nywi nywi. Kila movie ninayoposti hapa amini kwamba nitakuja kuiposti itaisha yote. Kuweni na subira jamani. Naombeni toeni maoni hapo chini, ni movie gani nyingine mngependa nitafsiri kwa Kiswahili nami nitapita nayo bila kuiku, bila ndendele, bila iana. Pia mnaweza mkaniambia hapo chini nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Kumbuka nyie ndo mabosi wangu. Hakuna hii channel ya FredFlix TZ bila nyie, na nina furaha sana hadi sasa hivi kuna subscribers kama zaidi ya 50,000. Shukrani sana kwa kila ambaye ana support, japokuwa kusubscribe haulazimishwi. Ukitaka ku unsubscribe pia unaruhusiwa. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Namwombea huyo ambaye amekuashia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia na uombea mtaa ambao unakaa usio unakata kata umeme, na kama kuna